Wilayani Magu. Kongamano hili linatoa fursa kwa makundi mbalimbali katika jamii kutoa maoni mseto juu ya Tanzania miaka 25 waitakayo. Viongozi wa serikali na waratibu wa kongamano hili wanaona tija kwa wananchi hawa kushiriki, kushauri na kutoa maoni juu ya mambo mbalimbali ya kufanyiwa kazi.
Tunaona dunia inaenda kwa kasi, na kasi hii inaingia mpaka kwenye familia. Tunaona ni kwa namna gani watoto wetu wanaharibika, watoto wa kike, watoto wa kiume, tunaiga namna ya kuendana na wakati. Ifikapo 2050 unatamani tuwe na jamii ya namna gani?
Tutajielekeza katika mafanikio. Ni mafanikio gani ambayo kama taifa tumeyapata ndani ya kipindi cha miaka 25, lakini ni mafanikio gani kama halmashauri ama wilaya ya Magu tumeyapata ndani ya kipindi cha miaka 25.
Leo tunaenda kuongelea dira ya taifa, lakini hususan halmashauri yetu ya Magu. Ni kata 25 ambazo tunazitawala ziko chini ya mwenyekiti wangu wa halmashauri na mbunge wa jimbo la Magu Kiswa. Yale ambayo yako ndani ya kata zetu, ndugu wananchi, myaseme.
Dr. Festus Limbu ni mgeni mwalikwa na mtoa mada juu ya mada mbalimbali za uchumi. Anaeleza juu ya umuhimu wa kutumia fursa hii kwa wakazi wa wilaya hii ya Magu.
Sasa hivi mambo ni mazuri, tunahitaji kurekebisha tu hapa na pale. Kuna mahali tumefanya vizuri sana, kuna maeneo tumefanya vizuri sana, kuna maeneo tumekwenda wastani na kuna maeneo hatukufanya vizuri sana. Kwa hiyo dira ya miaka 25 ijayo ielekeze katika kutatua changamoto ambazo na maeneo ambayo hatukufanya vizuri na kuboresha maeneo ambayo tumefanya vizuri.
Baadhi ya wananchi wanaeleza juu ya kile wanachoamini kifanyiwe kazi katika dira ya miaka 25 ijayo.
Wanafunzi wa kike wanaokwenda chuo kikuu, anaposhindwa kupata mkopo 100% atakwenda akajiuze. Wazazi wake ni masikini, amepewa 25%, atafanya nini? Na chuo kikuu pale, ukienda pale, kila kinachofanyika pale lazima achangie hela. Lazima miaka 50 ijayo tuwe na wanafunzi wa chuo kikuu wanaopata 100% wote bila kubagua.
Wananchi wanaposhindwa kusimamia uchumi barabara na kutopata elimu sahihi, wanajihusisha na biashara haramu ya usafirishaji wa haramu. Ombi langu sasa, ifikapo mwaka huo ofisi hizi zipewe fedha za kutosha ili kupeleka elimu kwenye grassroots, kwa sababu unakuta ni hela haipo na watu hawana elimu.
Mkulima akikutwa amekaa na polisi, amekutwa amekaa, polisi anamkamata, anamshtaki kwa kosa la uzurulaji. Lakini huyu huyu mkulima aliyekuwa anashtakiwa kwamba nguvu kazi yake haikutumika akazalishia taifa, akistaafu hakuna malipo.
Serikali inaratibu utoaji wa mchakato wa utoaji wa maoni ya dira ya maendeleo ya mwaka 2050 utakaosaidia kuandaa mpango wa maendeleo katika kipindi cha miaka 25 ijayo.